Hello, inakuwaje? Tunafika mtaani, tunakusogezea vitu ambavyo unatakiwa vifahamu, na of course tunakuwa na watu ambao ni muhimu sana kwenye simu yako. Of course leo nimepata bahati ya kuwa na miongoni mwa vijana ambao sasa hivi kwa simu yako, of course hizi sura si ngeni kwake. Of course, habari yako?
Poa sana msee.
MC kama MC.
MC Jedi mwenyewe no?
Umetisha.
Mbaya kama kawa.
Kaka, vipi?
Nyama.
Naona mwako umekukubali vizuri.
Kama kawa bro, si nilikwambia kutoka kitambo kuna vitu tuna avoid.
Eh.
Eh.
Karibu sana. Of course nimeona leo hii Bahati ameweza kufanya DNA na inasemekana kwamba kuna mama mzazi kabisa mamake.
Eh. Ah. Eh. Eh. Mm. Mm.
Unahisi kuna ukweli wote hapo?
Bahati kwanza, nikisikia jina Bahati kwa sasa hivi nasikia kwanza kama yani sijui nafaa nifanye nini Bahati. Yaani kama ningekuwa na uwezo sasa hivi ningekuwa nampata kabisa yani makofi. Yaani jamaa shakuwa mtu mzima lakini kumbe akili bado sana.
Bahati ule.
Sikujua Bahati bado ana akili ya kitoto kama hivyo. Bahati ashakuwa mtu mzima.
Ndio.
Bahati ajue aanze kupanga mambo yake. Maana muziki imemkataa.
Ndio.
Sanaa imekataa kabisa, anajaribu biashara inasumbua. Wacha focus na kitu ambacho anajua kitamsaidia. Lakini hii mambo ya ujinga ambayo anafanya hapo kwa street kila saa anatembea tembea hapo, anatembeza mama mzima kama huyo, hata muheshimu, aheshimu mama mzee.
Eh.
Anaenda na anaokota mama kule mashinani, anakuja kumtembeza tembeza kwenye street. Hiyo ni tabia mbaya sana ambayo Bahati anafanya. Yaani sasa wewe vipi, mbona mtu unapima, kwani DNA inafaa imalize muda gani ndio iweze kuonekana?
Ule si mamake kabisa. Inasemekana ni one week.
One week wapi? Ulisikia wapi? Ulisikia wapi one week?
Hmm?
Unajua kuna kiki ambazo unaweza piga zikakuleta zikakuweka mjini, na kuna kiki zingine za kifala na kisenga hufai kufanya.
Yeah. Yeah.
Vitu ambavyo Bahati anafanya ni vitu za kitoto sana. Mimi siwezi simama hapa sasa hivi nikafanya kitu kama kitu ambacho anafanya kama yeye sasa hivi. Unaelewa eh?
Elewa.
Hizo kwanza kufanya makiki zingine za kifala. Unaona makiki kama zenye anafanya hizo zilienda na watu kina KRG walikuwa hapa wakipiga kiki kama hizo. Wakina Kasipul walikuwa hapa wakipiga kiki kama hizo. Zingekuwa kwamba hazifanyi kabisa, unaona?
Ndio mwanangu.
Na ndio maana walitoka wakaenda, wanajaribu kufanya biashara zao zingine.
Yeah. Yeah.
Afocus kama anataka kuwa MP akae chini atulie, hizo rasta zake za zimesimama simama vibaya, nyoe hizo vitu, aache kuvaa uto tusuruali twake anavaa kama mtu ambaye hajielewi.
Vipi?
Unaona? Hizo inanikadhabisha bro, nasikia huyo mama ni kama mamangu.
Una hasira naye sana bwana.
Inakuwa mbaya sana kumuona mama anatembeza tembezwa hapa pale, alafu sasa hiyo ukiangalia wewe unaona DNA gani inakaa wiki?
Aha.
Wapi wewe ukasikia wapi? Kwani ni hospitali gani hiyo? Ndugu yangu. Na si ati hawana pesa, unaweza enda hata kama ni private hospital, wapige pale na ni mara moja inakuwa inatoka. Unaniambia oh sijui nini nini Bahati. Unaelewa? Hakuna kitu ambacho Bahati anafanya. Kwa sasa hivi achane na hizo vitu, hizo propaganda anapiga ni za kitambo sana ziliisha.
Yeah.
Aache mambo muziki, najua imemkataa.
Eh.
Ajue sasa hii kuna muziki anapiga. Wewe unausikia? Of course utasema oh ni nini sijui, hata ukisema kama unausikia muziki.
Bado amekimya.
Mimi siusikii.
Eh.
Hata sasa akifanya ngoma haitoki kabisa kama venye ilikuwa.
We.
Na mimi nimemuona sana tabia yake, nimekuwa nikimfuatilia sana.
Eh.
Nimekuwa nafuatilia Bahati na nimenotice kwamba anapenda sana hawa wasichana ambao walizaliwa kitambo. Anapenda wasichana ambao walizaliwa kitambo, na hii ni tabia mbaya sana ambayo anafaa akome kabisa nayo.
Bro, hapo hapo unajua unamzungumzia shemeji yake kabisa, shemeji yake.
Shemeji yake mgani? Shemeji yangu mimi mgani tena?
Eh, kabisa. Ule nani wake kabisa.
Ni msichana huyo, ni msichana. Nimesema alizaliwa kitambo na nawapenda hao.
Okay.
Unaona, na pia ina affect in a way that. Unaelewa? Mwenye anataka kujua in a way which way, wenye nasema that anitafute nimuelezee zaidi ama aelewe kule mbele.
Elewe huko mbele. Eh, ama elewe huko mbele.
Unaelewa?
Naipenda sana hiyo. Ah.
Sasa tujaribu kuwa watu ambao tunapiga hesabu za mbele.
Eh? Yeah.
Tusianze kurudi nyuma bro.
Yeah.
Sasa hizi niambia mimi nipige kiki. Kiki ya nini mimi? Usipige kiki, mimi naongea kweli.
Nakuelewa kabisa.
Kabisa brother.
Natakiwa mashabiki wakuelewe.
Wanijue na wanijue chochote kile kinafanyika bro, mimi sikubali hiyo.
Ndio.
Yeah.
Ah, hapa Kenya watoto wa kike.
Mm.
Ehe. Wameweka aibu sana. Inasemekana kwamba nyinyi watoto wa kiume hamna hela, ndio maana Russian guy anakuja anachukua watoto wetu anawazagamua vibaya sana.
Hey. Bro, hela gani? Hela gani? Hela gani yenye Russian boy ako nayo?
Eh?
Hata ukiangalia kabisa kwa hizo clips ambazo zimetokea. Kitu cha kwanza nimeghadhabishwa sana na hii story za mademu wetu wa Kenya.
Yeah, man.
Yaani msichana akishaona ngozi nyeupe anasikia amechechema mwanangu.
Ah.
Yaani anasikia kama hii ndio kila kitu sasa. Yaani anatamani kabisa mguze tu asikie. Unaelewa eh? Akishaoneshwa hivi, akishaguzishwa hivi, akishaongelesha kizungu, ndio hivyo story kaisha.
Yeah.
Yaani wamejichukua, wamejitoa kwenye class yao, the normal class, wanajiweka kwenye class ya juu ambayo wanataka kutusetia sisi high standards ambazo wao wenyewe hawa afford na hawawezi kabisa.
Yeah. Yeah.
Kitu cha kwanza kabla uniambie nikununulie, unataka nikununulie chai kikombe kimoja, Hicho kikombe kimoja nisipokuwa na uwezo wa kununua mwenyewe. Unaelewa? Hao wasichana wetu wako hapa wanaloita tu kwenye street hapa. Hakuna kitu ambacho wanafanya kitu cha maana. Ndio maana unapata wanatuaibisha vitu ambavyo wanafanya pale. Kwani wewe unaona huyo boy amekula mademo ngapi hapa nchini?
Wengi sana.
Wengi sana, au sio?
Takriban 400.
Kuna watu wajinga wenye akili ambayo haifanyi kazi, wameanza kusema kwamba huyu mtu amchunguzi ati alikuwa anatumia dawa. Kwani ule mgana alimkataa? Alikuwa na nini ule mgana?
Kweli.
Yes, ni msichana kama wasichana wengine. Mbona alikataa ule jamaa? Alikufa baada ya pale? Alikufa? Hakufa, alikuwepo tu.
Eh.
Sio? Mbona yeye aliwakataa na nyinyi mbona wasichana wetu wanakubali kila dakika tu wako hivi? In fact ule jamaa arudi tena.
We unatakiwa utetee watoto wa kike wa Kenya.
Arudi tena, arudi tena. Fanye mambo yake. Unawatetea nini? Hawana akili. Hata ukiwakataza ukiwaambia fanya hiyo wasikii.
Vipi?
Bro, mimi si mtoto mdogo.
Eh.
Nimedate madem zaidi ya 10 na wajua.
We MC kabisa.
Na wajua.
Eh.
Na kando na hivyo mimi nakaa na wao. Mimi naweza kuambia sasa hivi naweza ita demu hapa nimuite hivi.
Hebu tulia.
Akija
Unakaa nao vipi? Sijakufahamu.
mara mingi nakaa nao vitofauti kikazi, nakaa nao pia kuzungumza nao kirafiki, tuna nao mambo mengi, unaelewa?
Kirafiki.
Sasa mimi najua. Unaelewa? Unaona ila ambao unasema kwamba video za zime leak out zile za ule Russian. Hizo vitu zote tunazijua zinafanyika hata hapa kwa maboyo wa Kenya. Ile sisi wengine tunaficha tupiki video. Watu ni mara moja, dakika moja bro.
Kuna kitu nimeweza kukisikia kando kando kule kwenye carpet. Wanasema kwamba wanaume wa Kenya kwenye mzagamuo wamefeli kabisa, ndio maana Russian guy akapita nao.
Hakuna kitu kama hicho. Kitu kimoja ni kwamba mademu wetu akiona hiyo ngozi nyeupe wanachechemaa kabisa bro. Anachachia, anasema baba, mimi ndio huyu, nitumie upendavyo, nipo hapa kwa ajili yako.
Yeah.
Na ndio maana unasikia wanasakamuliwa hivyo hivyo. Ndio hivyo sasa. Sasa mimi hakuna kitu ambacho msichana anaweza kuja kuniambia oh sijui nini nini. Unaelewa? Yaani mimi nakwambia hata wale wenye hawajaonekana kwenye video. Usifurahi ati kuna demu wako hajaonekana kwenye video. Huyo anapigwa tu na mtu fulani pale tu.
Kweli?
Ai. Mimi nilikwambia juzi na ulikuwa unasema oh sijui nini nini sijui oh. Utakuja niambia siku moja.
Ndio eh. Tuingie Tanzania. Diamond, unajua msanii akitoka kimuziki kuna vitu ambavyo viko nyuma sana ambavyo haviko wazi kwenye mwanga, sio?
Kabisa kabisa.
Kuna babu ambaye ameweza kujitokeza sasa leo akasema kwamba ameishiwa na ni mmoja wa watu ambao mganga aliweza kumtoa Diamond kumuosha kung'aa kwenye nyota zake.
Yeah. Hiyo nimecheki sana.
Yeah, man.
Huko tumekuwa tukizungumza pia na vijana ambao wanapiga the media za kule Tanzania, na tukajaribu pia kuconfirm kweli kabisa ule mganga wake Diamond mwenyewe sasa hivi hana chochote, hana lolote, yuko kwenye street anaomba. Na unajua sio mara ya kwanza tumeona watu wa Diamond wakiwa wanatoka kama wana mashida. Diamond ni mtu ambaye amekwepo na Anatoli. Ukiangalia ule kuanzia kwa ile video yake ya kwanza akifanya fanya na wale wasichana ambao walikuwa wanafanya nao wale kimziki. Sio unaona wale wasichana wako tu wanaloita kwenye street pale. Yaani huyu ni mtu ambaye wewe ukishamsaidia yeye anatoka na nyota yako yote. Anaenda kabisa, anaenda anang'aa zaidi, unaelewa? Sasa hiyo nyota ambayo inamfanyia anaendelea kung'aa ni nyota ambazo zinachukuliwa kwenu nyinyi watu ambao mnamkubalisha. Ndio maana mimi nilikwambia last time kwamba mimi na Diamond hatuwezi piga kazi. Na tukipiga kazi inakuwa ni kazi ya mara moja pa. Naingia kama ni stage napiga show yangu fresh kama MC Jedis, natoka pale kama nimeenda. Yaani sikai naye kabisa. Maana nikikaa na yeye kidogo ataninyoa nyota, itakuwa ngumu.
Yeah.
Wewe unaona watu ambao wanang'aa sasa hivi. Unajua mara mingi mimi husema watu ambao naangalia sana kama kina Cassypool hivi, maana ni watu ambao nimeona wakigrow.
Unafahamu Passport?
Namfahamu vizuri na najua namjua akiwa anaanza kazi.
Ndugu yako eh?
Sio ndugu yangu, tuseme ndugu kikazi. Unaelewa? Ndugu kikazi lakini sio ndugu kidamu. Na unaelewa eh? Mara mingi tumekuwa na yeye na tunafanya vitu vingi. Nimeona akikua kabisa, akianza mpaka vile anafikia. Ana avoid watu kama Mondi sana. Wewe ukimwangalia vizuri hata kwenye page zake utaona hakuna Diamond mahali popote pale. Na ndio maana yeye amegrow zaidi. That's why nilikuwa naambia juzi, yani asijaribu kufanya collab na Diamond. Akijaribu hivi inaisha. Nyota inaenda.
Maisha kimuziki. Inaenda kabisa.
Nyota inaenda. Kabisa, haiwezi patikana tena.
Nataka nikurudishe hapa kisiasa. Na nahisi ni moja ya comment ambao inahuzunisha mashabiki. Jalango na Sifuna. Watu wanasema kwamba Jalango endelee kuwa comedian wala asiingie kwenye siasa.
Unajua kuna tatizo moja. Unajua sasa sisi kama na Nairobians tuseme, pia tutaweza taka kama tunataka kuchukua tutakaa chini tukae chini tuangalie kati ya watu wawili. Tujiulize sisi tunataka nini? Je, tunataka mtu ambaye atakuja kutufanyia kazi, mtu ambaye anaelewa siasa, na mtu ambaye anajua uongozi, ama ni mtu ambaye anakuja kutufanyia comedy?
Shabiki zako wao kabisa.
Unaelewa?
Kama ni comedy tunataka basi atarudishwa Jalango huyo. Na kama sasa unataka mtu anakuja kuchapia kazi, of course bro. Nani mwenye anaweza simamisha Sifuna bro?
Kabisa, kabisa.
Ni ngumu, wacha tuseme ukweli bro. Ni ngumu sana. So Sifuna anytime, every time.
Tukimaliza ujumbe wote kwa watoto wa kike.
Waendelee kujichunga wase. We mademu wajichunge na waache kutapatapa na wakubali klasi yao. Kubali klasi yako, anza chini, panda juu, pata mwenzako mwenye mnaweza patana naye, grow pamoja, feel fit. Unaelewa? Wacha kukuwa na demand kubwa ambazo zenye hazikusaidii na mwisho wa siku utakuja kuziacha ama hutazipata hata pia baada ya ukishatumika unaacha hizo hivyo hivyo.
Yeah.
Yeah, so mademu wajitume, wache ujinga mwanzo, wanatuaibisha. Wanatuaibisha sana.